Mimi kabla sijaenda jana, kuna mtu aliniambia, jamani, nimepita Mlimani City, jamani jamani jamani, ni balaa. Sasa mimi kwa nilivyofika, mimi niliingilia nyuma. And then kwa sababu tulikuwa tuna kazi tunafanya backstage kule kupanga ratiba and all that. Baada ya pale ndio nikaenda sasa mbele. I say fountain. Hivi unajua pale palibadilika.
Niliona.
Fountains nakwambia, yani ni fountains. Yani unajua, alafu inaleta ile, unajua kwa mfano ukienda kwenye malls nje ya nchi unapokelewa na zile fountains. Kwa hiyo unayasikia yale maji chararara hivyo. Kwa hiyo pale unavyoingia unayasikia yale maji ya fountains, alafu kulikuwa sijui ni pale waniweka sijui ile alikuwa sijui ni farasi sijui alikuwa ni nini mweupe pale, alafu kuna wale wadada wako pale wamevaa yani kama fairy tale fulani hivyo, wamevaa na mabutterfly. Ukiingia hivi, alafu yale maua unapokelewa nayo pale, unapanda kwenye ngazi, ukifika tu pale kwa juu hivi unakunja kulia kwako, wametengeneza kuna vioo, yani ni mirrors. Kwa hiyo ukifika pale unajiangalia, kwa sababu hawa wanawake wa Kiarabu wakiwa wanakuja wanavaa baibui zile, wakifika pale ndo wanazivua. Kwa hiyo wakiwa wanazivua wanajiangalia kwenye vile vioo pale, wanajitengeneza nywele zao vizuri. Jamani nyie, hapana, no eh. Yani I don't know, sijui nisemeje. Yani ni I say, alafu mnapewa package, kila mtu anapewa package yake. Actually package yangu mpaka sasa hivi sijaifungua. Yeah, sijaifungua, lakini najua ndani kwa kuna mtandio, naambiwa kwa kuna mitandio, kulikuwa kuna marashi, kulikuwa sijui kuna nini ndani, sijafungua hivyo. Kwa hiyo unapita unachukua package yako unaingia nayo ndani, and then ndani kule unakuta.